Tutarekebisha tu, fundi alisema atarekebisha, atakaa vizuri.
Sasa tutakuwa watu wa kurekebisha tu mara zote, sivyo? Yaani tunatengeneza alafu tunarekebisha tena, tunatengeneza tena alafu tunarekebisha tena, hivyo kila mara itakuwa ndivyo hivyo, kila mara itakuwa hivyo. Sio sawa, sio sawa, sivyo?
Tunaomba sio sawa, ila tunaomba tupatie muda, tutarekebisha, itakaa vizuri tu.
Sio sawa. Ah, alafu yule vipi yule? Yule nani? Huyu mwanamke huyu. Huyu mwanamke ni nani huyu?
Oh, madamu.
Madamu. Yule nani yule? Madamu wa nani?
Madamu yule amewekwa na Mzee Katembo.
Eh?
Mzee Katembo ndo aliyemweka hapa asimamie mwenye ofisi.
Toka lini?
Almost kama miezi miwili sasa hivi.
Miezi miwili.
Ndio.
Yuko hapa.
Yupo hapa miezi miwili.
Okay. Kwa hiyo tuseme sasa hivi labda mimi ndio mteja, umekuja na wateja wengine watatu, utatuhudumia wote?
Kweli madam, tumekosea, sorry sana.
Sitaki kuona utaratibu kuanzia leo. Aya, naomba utoke kawaita wenzio.
Naam, sawa.
Sina kuharibika hivi hivi.
And like, how are you shouting to my premises? Yani, my premises, you are shouting like you are owning this place. Like, Dati. Eh? The premise of the premises za familia umeshaingia. Okay, Dativa. Kumbe ni kweli Viki alivyoniambia kwamba sasa unatembea na babangu, sivyo? Oh. Ah. Okay. Hivi umepata nini Dativa? Tell me. Oh, okay, tell me. Tell me now. Wewe umepata nini? Mpaka unatembea na mzee yule. Yaani kitu gani kitakachokufanya wewe utembee na babangu mimi? Oh my God. Huh? Okay. Nimegundua. Now I understand, Dativa. Kumbe ndio maana umeshindwa hata kumheshimu Mama Kiki. Huh?
Huyo mama Kiki nimemfanya kitu gani?
Oh my God, oh my God. Oh my God. Unadhani sielewi sivyo? Unadhani kwamba sielewi kabisa? Yaani mimi sielewi kabisa kinachoendelea. Unadhani sielewi, si ndio? Najua kila kitu kwa Mama Kiki alikupa document. Am I right? Eh? Najua ulipewa document na Mama Kiki. Ndio, najua.
James. Naona sasa unavuka mipaka na wewe pia. Labda nikwambie kitu. Tuongee tu kiutu uzima, yaani sio ya makelele wala nini. Sisi wote si watu wazima. Naomba usinipangie maisha na jinsi ya kuishi. Mimi pia siwezi kukupangia wewe. Kwa hiyo usiniingilie kabisa kwenye maisha yangu na maamuzi yangu. Na ikiwezekana kwa muda huu ungefanya tu kama kwenda ukaniacha kwenye majukumu yangu.
Ah, oh yes. Oh yes. Ndio maana sasa naelewa kwa nini ulimpa document ili kumwini babangu, si ndio?
We!
Ah, ndio.
James!
What?
Sikiliza nikwambie.
What?
Hata kama hizo dokumenti ningekuwepo nazo, hata kama ingekuwa ni wewe, nisingekupatia. Kwa sababu familia yenu yote imejaa dhulma. Alafu sina muda wa kuongea mimi na Mungu, nitaongea na mwenye Mungu.
Okay. Sawa. All right. Endelea na kazi bwana wewe. Kitu gani wewe, kitu gani unataka usimame simame? Unataka kufanya kazi, fanya kazi bwana. Wewe vipi bwana wewe? Wengine wako wapi? Wengine wako wapi? Eh? Fanya kazi bwana.